So guys, hi, how are you doing again? So by the time I'm doing this TikTok live, this TikTok, I've just read the news from the Football Kenya Federation that the portal ya kuuza tickets imeuza tiketi zote, yani ni total sold out. So kama hujanunua ticket, inamaanisha ukikuja stadi kesho na hujanunua ticket, chances zako za kuona game ziko very slim. So yes, you might, kuna wale wasiouza ticket, kuna wale mabroker, you understand? Kuna tu mtu anaendanga ananunua tickets kama 50, mwingine ananunua tickets kama 100, mwingine ananunua tickets kama 20. So kama unakuja stadi kesho, most likely utanunua tickets kwa broker. Unaona? Na yeye atakuuzia bei yake. Unaona game, so kama ni ya VIP, kama maybe ilikuwa na venye ilikuwa inauzwa na 1000, huyo msee anaweza kuamua kuuzia 2000, 1500, depending na bei yenye mtaelewana na yeye. Kama hizi zetu za regular, huyu msee atakuuzia hiyo ticket maybe punch. Mostly naona zitakuwa zinauzwa 500, yeah, kwa mabroker. Haitakuwa, because I understand the turnout of tomorrow will be very high. Many people wanataka kwenda kuona hiyo game. Even wase hawapendi ball, they are just curious. They wanataka kwenda kuona Nyayo kumetengenezwa aje. Kuna mtu anataka kwenda kuona huyu Bajaber anakaa aje. Kuna mtu anataka kwenda kuona huyu Msamburu sijui Lenkupe, anaitwa Lenkupai, huyu jamaa anakaa aje. So kuna mixed curiosity plus fans. So you understand the turnout of tomorrow's game will be very high. So kama una ticket, wewe jua ukikuja kesho stadi utauziwa na broker, because FKF wanasema au ticket zao portal yao ishajaa, wameuza ticket zote. So bad luck to you kama una tickets. So you might try kesho ukikuja, depending na time utakutana na mabroker wako akuuzie tickets, because kama ushaikuwa hapo stadi hakukosangi in anywhere, in anything, in every opportunity, in every event, there are people who capitalize on the opportunity. And the moment the FKF, decided that it's not going to be a full capacity and they reduced the number of fans to 23,000, of which I'm yet to understand why. I understand with them is because of the safety measures, no, safety standards, kitu kama hiyo, but hiyo number ni kidogo. So the moment they say that, we expected something like this to happen. So kama unakuja kuona hiyo game kesho na hauna ticket, bro, I will advise one thing, kuja mapema. Ukifika mapema, then jaribu kutafuta broker wako. Ama broker, kuna ama broker ama ma agents wanakuanga hapo, wanakuanga na tickets. Na make sure amekuuzia ticket genuine. Remember, unaweza pewa ticket fake. Ukishikwa, now that's another case. Ukishikwa na ticket fake, utalala hapo Nyayo. Hapo Nyayo kuna cell, utashikwa na utaikwa ndani. So just be careful, be on the lookout as we come to cheer our boys tomorrow in their World Cup qualifier against Gabon. Otherwise, enjoy na tukutane Nyayo. Bye.